Kwa hiyo wanafiki na makafiri wanafanana tabia zao. Al-Imam Az-Zamakhshari rahimahullah anasema almunafiquna kalkuffar, wanafiki ni kama makafiri tu. Wanavyotaka kuishi makafiri, kuishi vizuri, yani hapa duniani pawe kama peponi yao, peponi kwao. Makafiri wanaona hapa duniani kama peponi kwao, na wanafiki wanataka waishi hivyo hivyo. Ndo Sayyidina Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilalia mkeka wa mitende ukamweka alama mgongoni. Bwana Abdullah bin Mas'ud akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unataabika? Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillah walhamdulillah Muhammadur Rasulullah la quwwata illa billah. Bismillah ala dini wa nafsi. Bismillah ala ahli wa mali. Bismillah ala kulli shay'in a'tanihi rabbi. Bismillah khairil asma. Bismillah rabbil ardi was sama. Bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi da. Bismillah iftatahtu wa billahi ikhtatamt wa ala Allahi tawakkaltu la quwwata illa billah. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake ametukusanya tena msikitini, tunaendelea kukipitia kitabu chake kitukufu Qur'an. Qur'ani ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kimetofautiana na vitabu vyote vilivyopita. Hiki ndicho bora zaidi kuliko vitabu vyote vilivyopita, maana humu kuna sura au kuna aya ukizisoma thawabu zake hazina mfano, tofauti na Taurati, tofauti na Zabur, tofauti na Injil. Hata hizo suhuf zilizoletwa kwa Nabiullahi Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Qur'ani ni nyingine kabisa. Ndiyo maana wakapata daraja kubwa wale watu wanaohifadhi Qur'an katika vifua vyao. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake ya Isra na Mi'raj, aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba waja'altu min ummatika aqwaman suduruhum anajiluhum yaqra'unaha, nimejalia katika umati wako wewe Muhammad watapatikana watu vile vifua vyao ndivyo vitabu vyao watakavyokuwa wanasoma.
Yani ina maana ilmu zote zitakuwa zimekaa vifuani mwao. Kuna umuhimu wa kuhifadhi Qur'an, sio kuhifadhi tu majina ya waheshimiwa wa kidunia ambao wengine makafiri, waheshimiwa wa kidunia ambao wengine wanafiki, waheshimiwa wa kidunia ambao hawana manfaa wala maslaha kwa Muislamu, unakwenda kuwahifadhi kifuani 100 waheshimiwa au wachezaji wa mpira unawajaza kifuani mwako wewe Muislamu. Lakini ukiambiwa uhifadhi sura 14, sio 114, sura 14 tu ndani ya Qur'an, maana zote ziko sura 114. Sasa uambiwe wewe hifadhi sura 14 tu, huwezi. Ila waheshimiwa wa kidunia wamejaa vifuani mwako, kifuani mwako wamejaa. Hata ukiamshwa usiku mkubwa saa 8 za usiku, saa 9, unaweza kuwataja mmoja baada ya mwingine. Wabunge wote hata kama walikuwa 200 hatawataja, na miji wanakotoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sura 14 tu ndani ya Qur'an hajui, hawezi. Au kuwataja wale mursalin, wale mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakapata vyeo, wale mitume wenye vyeo vikubwa, mitume wakubwa wakubwa 25 almadhkurin fil Qur'an alkarim, waliotajwa katika Qur'an tukufu, wale mitume 25 hawezi. Si msiba huo? Na wale kuwajua kwa moyo ni wajibu, wala sio sunna, ni lazima kila Muislamu ahifadhi mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'an. Lakini ukimpa mtihani mtu tena, wakati mwingine imamu kabisa, imamu wa msikiti au shekhe wa mtaa, ukimpa mtihani nitajie mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, ushampa mtihani imamu au shekhe wa mtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qur'ani, watukufu wa Islam, kitabu cha ajabu, kitabu kilichotofautiana na vitabu vilivyopita. Qur'ani ni mwongozo kwa wanadamu, sio kwa Waislamu peke yao, kwa wanadamu. Tulikwenda Mombasa mwaka 1994, tulikwenda kufanya mihadhara kule mwaka 1994. Miaka imepita kidogo sasa. 94 mpaka 2004 10 mpaka sasa miaka 20 Hii 2014 sio miaka 20 sasa. Allahu samad, miaka imekuwa mingi. Yaani mtoto anazaliwa na kubaligh. Kwa hiyo tulipofika kule tukafikia msikiti wa Sakina. Msikiti wa Sakina huu ambao juzi juzi kiongozi wake ameuawa kule Kenya, pigwa risasi, Sheikh Idris. Basi tunafanya mihadhara mikubwa katika uwanja wa Tononoka na uwanja wa Kongowea. Basi alikuja Mkristo mmoja Akauliza, hivi hii Qur'ani kwa nini inawanyima haki sawa wanawake? Kwa nini wasipate haki sawa na wanaume wanawake? Akaleta aya, walidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanaume ana thamani ya wanawake wawili katika mirathi. Yani kama mtu kafa kaacha watoto watatu, wanawake wawili, mwanaume mmoja, alafu akaacha pesa milioni 1, basi huyu mwanaume anachukua 500,000 peke yake, alafu hii 500,000 iliyobaki ndo wanagawana hawa wawili, wanapata nusu hawa, na hii nusu iliyobaki anachukua huyu bwana mkubwa peke yake. Yeye ana thamani ya wanawake wawili. Hamuoni kama hii Qur'ani ina dhulumu, inanyanyasa mwanamke? Yule bwana anasema, na akitokea mtu akanijibu hapa, mimi nitakuwa Muislamu. Basi walillahi alhamdu, mimi nikakaribishwa kujibu. Nikamwambia hii Qur'ani ina kitu kinaitwa arruya almustaqbaliya, yani mtazamo wa baadaye. Yani Qur'ani inaangalia mpaka baadaye, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Mungu ni wa sasa hivi na baadaye, na huko nyuma ndo yeye tu, ila abadil abadi, la nihayata li abadiyati, yani yeye ni wa milele milele, hakuna mwisho katika umilele wenyewe. Ye Mungu ni Mungu. Subhanallah. Ni kwamba Mwenyezi Mungu maneno yake yanaangalia mpaka wakati ujao. Mfano, wale wasichana wawili wameolewa, dada zako wameolewa, wewe ndo umebaki unaangalia nyumba aloacha baba yenu pale nyumbani, na ndo mshagawana pesa zile. Wewe umechukua 500,000 zako na wale wamechukua 500,000 zao, wamegawana 250,000, 250,000, 250,000. Sasa wewe katika zile 500,000 zako umefanya ukarabati nyumba ile yenu pale nyumbani aloacha marehemu baba yako. Bahati mbaya wale wameachika, au mmoja wapo katika wale kaachika, akija anakuja kufikia pale kwenye nyumba yenu aloacha marehemu baba yenu. Kwa hiyo wewe fungu lako ilikuwa kama wamewekewa wao akiba. Umekarabati nyumba ili dada zako wapate kufikia mahali pazuri. Namuuliza yule Mkristo, huoni kama hii Qur'ani inamwekea akiba mwanamke wa Kiislamu? Alistaajabu sana, maana wanawake anaweza kuchukua zile 250,000 na dada yake akachukua 250,000. Wakifika majumbani mwao, mumewe anamuuliza, vipi huko mambo yenyewe yameendaje katika kugawana hizo pesa? Basi anamwambia, ndo hivyo hivyo, dada kapata 250,000, na mimi 250,000 na kaka kapata 500,000 peke yake. Ziko wapi hizo 250,000 za kwako wewe? Hizo hapo hizo kwenye kabati. Basi ngoja tujazie kwenye msingi wangu wa biashara eh. Naam. Hamna neno, hamna neno, anakubali tu. Ndio desturi yao akina mama. Anakubali tu, pengine anaenda kuoa mke mwingine. Yeye anasema anaongeza kwenye capital ya biashara yake, pengine anaenda kutafuta mke mwingine. Itaongeza ongeza mahari. Kwa hiyo pesa zake yeye zimeisha, akamgaia mumewe, hakufanya lolote.
Na huku nyumbani ndo kaka yao akakarabati nyumba 250,000, kakarabati nyumba 250,000 ndo katumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo Qur'ani inagawa sawa kwa sawa, ila kwa hikima kubwa. Ndiyo maana ikawa na kitu kinaitwa arruya almustaqbaliya, inaona mpaka baadaye. Qur'ani ina mtazamo wa baadaye, tofauti na vitabu vingine. Sheikh, wewe unaweza kufananisha Qur'ani na vitabu vingine? Wewe ukuona alivyolaaniwa Walid ibn al-Mughira kwa ajili ya kutoheshimu Qur'an. Walid ibn al-Mughira alilaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa kutoiheshimu Qur'an, na Qur'ani imemtaja katika sehemu nyingi. Walid ibn al-Mughira akaitwa Firaunu hadhihi al-umma, yeye ni Firauni wa ummati Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifunua Qur'an akaona kuna sehemu inamtaja yeye. Unajua hii Qur'an ina kawaida ya kututaja sote sisi. Kwa mfano kama wewe unaishi Kigogo alafu ukawa mchawi, Qur'ani ikitaja wachawi basi na wewe imekutaja. Watu wa Kigogo wengi ni wachawi, sio wote, lakini Kigogo watu wengi ni wachawi. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako mbali kidogo. Humu msikitini hayumo hata mmoja. Sasa ikitaja wachawi Kigogo, basi mtu kama anaishi Kigogo anajijua kabisa, hapo ninakusudiwa mie na uchawi nao. Au ikitaja wazinifu, mtu akiwa mzinzi anajijua hapo nakusudiwa mimi. Au ikitaja wasengenyaji, pia mtu kama ana desturi ya kusengenya wenzie anajijua hapo nakusudiwa mie. Ina kawaida ya kutujua, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanatutaja sisi siku zote. Kwa hiyo Walid ibn al-Mughira akafunua mahala panaandika wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid, kwamba almuradi ameangamia kila mtu jeuri mwenye kuchupa mipaka ya Mungu. Akajua Walidi kwamba hapa nakusudiwa mimi, maana yeye ndo alikuwa jeuri, ndo mwenye kuchupa mipaka ya Mungu. Akaanza kuchukua jiwe, anaanza kuibomoa, kuichana chana ile Qur'ani, huku anaimba mashairi yake kayatunga hapo hapo, atuidu likulli jabbarin anid, yani we Qur'ani unaweka ahadi kabisa kwamba kila mtu jeuri mwenye kuchupa mipaka ataadhibiwa. Faha ana dhaka jabbarun anid, basi mimi hapa jeuri mwenye kuchupa mipaka. Idha ma jita rabbaka yauma hasrin, utakapokuja mbele ya Mola wako hiyo siku ya kukusanywa viumbe wote, faqul ya rabbi mazzaqani alwalid, mwambie Mola wako, Mola wangu Walidi kanchana chana, alafu tuone atanifanya nini huyo Mola wako. Anauambia msahafu. Watu unaona walivyokuwa jeuri hao. Wewe jeuri yako kugeuka paka tu usiku nyau nyau mpaka mwezi wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, watukufu wa Islam, tunaanza na aya zetu zile tuliziachia jana pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha qila lahum aminu, wanapoambiwa wanafiki mwaminini Mwenyezi Mungu, kuweni na imani. Aminu, kuweni na imani, kama amana sufa, kama amana nnas, kama walivyokuwa na imani wale watu wengine ambao ni waumini wa kweli. Aminini kama walivyoamini watu wengine ambao ni Waislamu wa kweli. Qalu, wao wanafiki hujibu hivi, anu'minu kama amana sufaha, tuamini kama wapumbavu walivyoamini. Yani wale waumini wa kweli wao wanawaita wapumbavu. Kwa nini wanawaita wapumbavu? Waumini wa kweli huwa desturi yao Hawataki makuu katika ardhi. Vyovyote anavyoweka Mungu wao wanaona sawa. Hawa ndio waumini wa kweli. Lakini wao wanafiki wanataka waishi kama vile wanavyoishi makafiri hapa duniani. Hivyo ndivyo alivyofasiri Al-Imam Az-Zamakhshari, na kwamba hawa wanafiki wanataka waishi katika good life, maisha mazuri, kalkufari, kama makafiri wanavyoishi. Ndio maana wanasema anu'minu kama amana sufaha, yani tuamini kama wanavyoamini wapumbavu. Yani wapumbavu ni wale waumini wa kweli ambao wao wanaogopa riba, wanaogopa rushwa, wanaogopa zinaa, wanaogopa wizi, wanaogopa kutapeli, wanaogopa kudhulumu. Lakini wanafiki na makafiri humo mote wanapita, yote wanafanya hayo, almuradi tu yeye apate tu, aishi katika good life, katika maisha mazuri duniani hapa, kwa njia yoyote, hata kwa njia ya kutoa roho ya mtu, lakini yeye aishi katika good life. Sio kukaa kaa tu, Mungu ataleta, Mungu ataleta, Subhanahu wa Ta'ala ataleta. Ataleta ndio. Si tunataka haraka haraka. Wewe mpaka Mungu apende lini sasa? Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde tusiingie katika kundi hilo, kundi la wanafiki na makafiri ambao wao wako tayari kujipatia mapato kwa njia yoyote, hata kama kwa kuua watu. Nataka kupata tu yeye. Jamani, sasa ushaua mtu, ushapata hizo bilioni 1, milioni 1000 ushazitia mkononi. Kabla hujaanza mikakati ya matumizi, usiku wake kidume kimeteremka, kinakuja kukuchukua. Sayyiduna Israil alayhi salam kesha teremka usiku wa manane, anataka kuja kukuchukua kukurudisha kwa Allah. Haya, utakwenda kusteti kitu gani? Utakwenda kusemaje? Ushafanya balaa, mtu kesha kufa, bilioni 1 ushakuwa nayo na ndio ukuwahi kuitumia hata shilingi 10, tayari safari imefika. Utakwenda kusemaje? Ndo sawa sawa na mtu analala na mwanamke si mkewe, analala naye tu, hata uoga wa kifo hakuna jamani. Ndo ushalala naye sasa, usiku kidume kishateremka. Bwana, safari imefika, twenzetu. Ukienda huko akhera utakwenda kumwambia Mungu ulilala na nani? Yule ulolala naye nani? Maana mke haikuthibiti, hukumoa. Unalala tuna mwanamke si halali yako. Subhanallah. Balaa kubwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mabalaa kama haya. Haya ndo mabalaa yanaleta nuksi katika ulimwengu. Madhambi yanaleta kiza, yanaondosha nuru kwa Muislamu. Dhulma na uzinifu, kiza kitupu, Sheikh. Kwa hiyo wanafiki na makafiri wanafanana tabia zao. Al-Imam Az-Zamakhshari rahimahullah anasema almunafiquna kalkuffar, wanafiki ni kama makafiri tu. Wanavyotaka kuishi makafiri, kuishi vizuri, yani hapa duniani pawe kama peponi yao, peponi kwao. Makafiri wanaona hapa duniani kama peponi kwao, na wanafiki wanataka waishi hivyo hivyo.
Ndo Sayyidina Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilalia mkeka wa mitende ukamweka alama mgongoni. Bwana Abdullah bin Mas'ud akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini unataabika? Si ungesema nikakuletea mimi godoro, godoro la sufi ukalalia, unalalia mkeka wa mitende mpaka unakuweka alama ya Rasulullah. Akahuzunika Abdullah bin Mas'ud. Sikiliza Mtume alimjibu nini? Mali walidunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Na nini mi Muhammad na hii dunia? Ni sawa sawa na mtu kapanda farasi wake wakati wa mchana, saa 7 mchana au saa 8, anakwenda sehemu, jua limekuwa kali mno, akaamua kupumzika chini ya kivuli cha mti. Baada ya jua kupungua ukali wake, akamfungua farasi wake, akamrukia, akapanda, akenda zake, akauacha ule mti na kivuli chake. Ndo sawa sawa na sisi na dunia. Sio mtume tu peke yake, sisi sote na hii dunia ni mahali pa kupita. Yaani tunapumzika kidogo tu, muda ukifika unaondoka wewe, unaiacha dunia na ulivyovikusanya. Dunia ni sawa sawa na kile kivuli cha mti, unaiacha dunia na vilivyomo ndani yake na vile ulivyovikusanya kwa halali, kwa haramu, vyote unaviacha, unaondoka wewe tu. Alafu ukifika huko sasa maswali sijui utajibu nini. Maana ukuletwa hapa kwa ajili ya kuja kufanya kuja kufakharishana, kuja kujifakharisha wewe na wenzio kwa wingi wa mali na watoto. Watu wanashindana hapa kwa mali na watoto. Allahu akbar. Basi yule mwanangu wa tano, yule Masudi, yuko Washington DC. Na yule Abedi yuko London. Anataja watoto wake wako nchi kubwa kubwa, Washington DC, Amerika huko, na mwingine yuko London, Uingereza huko. Au anaweza kusema tu United States of America, USA au UK, United Kingdom, Uingereza. Watu wengine ukiwatajia Uingereza na Marekani wanaona kama vile unataja mbingu ya sita kwa Nabii Musa na mbingu ya saba kwa Nabii Ibrahim. Yaani wanaona ajabu, wanaona si wanasema hawa vijana wetu wanaobuya unga wanasema kabisa afadhali kuzaliwa paka Ulaya kuliko binadamu wa Bongo. Tizama, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam. Allah anasema tumewatukuza wanadamu. Wewe unasema afadhali kuzaliwa paka Ulaya? Wewe uko timamu kweli? Balaa kubwa. Wewe mwanao au ndugu yako akiwa anatumia vitu vile, mwombe sana Mungu, hata kwa kuswali rakaa mbili usiku, kumwomba Mwenyezi Mungu amnusuru mwanao au ndugu yako asitumie vitu vile. Vile vitu si vya maana kabisa. Wenyewe wakitumia vile wanajikuta kama wako mbinguni. Sasa ni starehe ya ajabu, kuikosa haiwezekani. Yuko tayari kumuibia hata mama yake mzazi. Tena akimstukia, wewe unaniibia mimi siku hizi naona vitu vyangu vinapungua, aambia sikiliza wewe mother, usinizingue hapa. Anaweza kumwambia neno lolote, takudadisha mimi. Basi wala sio utani. Akifanya maskhara atamdadisha kweli. Wanakuwa sio timamu wale. Ile ni balaa Sheikh.
Bangi, madawa, yale ni balaa, yale yanaharibu akli. Kwa hiyo anaweza akamdhuru kweli mtu. Wale kama wamekukaba sehemu shekhe, kama uwezo unao jitetee kweli, usifanye maskhara. Ukifanya maskhara wanakumaliza wale. Yaani kuchukua bisibisi ile refu ile kama mkono kukukita nayo ya tumbo, wale hawaoni tabu wale. Utawasikia wanaambizana wenyewe kwa wenyewe tu, futa ushahidi huo. Yeah. Yaani manake si wengine labda unawajua. Wengine unaweza kuwajua, labda inaweza kutokea bahati mbaya polisi wakaja kuwakamata. Sasa si mtaitwa? Mtaitwa polisi au mahakamani. Mkienda, huyu hapa, huyu alikuwepo. Basi anakwambia futa ushahidi huo mwana, futa ushahidi huo mwana. Yaani ndugu yangu, sijui mwanangu, sijui nani wangu, futa ushahidi huo. Yaani kufuta ushahidi ni kukita wewe bisibisi uende akhera. Huku kote tunakwenda kwa sababu ya kuwataja wanafiki. Wanafiki watu wa ajabu sana. Yaani wanafiki ni katika Waislamu. Basi ulama wanasema dararu lkufari aisaru min darari lmunafiqin, madhara ya makafiri ni mepesi kuliko madhara ya wanafiki. Ogopa wanafiki bwana. Wanafiki wakikukusudia kukudhuru, madhara yao ni makubwa zaidi kuliko madhara ya makafiri. Maana makafiri si wako nje yetu sisi. Wanafiki mpaka msikitini tunakuwa nao. Tena hao bwana kwa kuhimiza kuswali hao. Bwana Abedi, wakati umekabili, yani wakati umefika, anakuzindua mkaswali. Hakimkosi kipindi mnafiki. Wewe utajua huyu mwenzangu kabisa, si tuko pamoja, tunaswali wote, tunafunga wote, hija tunakwenda pamoja, jamaa yangu. Kumbe mwenzio siye huyo. Huyo ni katika wale wale makafiri, ila huyo kajificha tu kwenye Uislamu, kafanya ni kichaka. Ule Uislamu ni kichaka cha kujifichia. Ndo hapo Allah anasema wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu wengine, qalu, ujibu na kusema, ujibu kwa kusema anu'minu kama amana sufaha, tuamini kama walivyoamini wapumbavu wale. Watu hawataki maendeleo, hawataki maendeleo. Wao wameng'ang'ania tu itikadi za Uislamu, hawataki maendeleo. Basi Allah anasema ala, jueni, innahum humus sufahau, innahum humus sufahau, hakika hao wanafiki hao ndio wapumbavu wenyewe. Walakin la ya'lamun, lakini hawajui. Dalili ya upumbavu ni ile wewe ushamdhulumu mtu au ushamdhuru mtu, ushasababisha mtu kauawa, kafa, ukakomba mali milioni 1000, halafu na usiku wa siku ile ile unakufa na wewe. Sasa si upumbavu? Make umesababisha mabalaa, mtu umeua, pesa zenyewe ukutumia, umeingia kwenye adhabu moja kwa moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio upumbavu, kutaka maisha mazuri ya duniani kwa kufosi bila Mungu kukadiria.
Allah ndo anakadiria. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, Mwenyezi Mungu ndo hukunjua riziki kwa mtakaye na anakadiria, huyu nitampa hivi, huyu hivi. Wewe vile alivyokadiria Mungu utaki, unataka kuforce, matokeo yake yanakukuta matatizo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna. Kawaida ya wanafiki ni kuficha ukweli ulivyo, yani ule ukweli ulivyo huwa wanauficha, hawataki wajulikane kwamba wao ni munafiqun, hawataki wajulikane. Basi wa idha laqu alladhina amanu, wanapowaona wale waumini wa kweli walioamini kisawasawa, wamemwamini Mwenyezi Mungu imani ya kisawasawa, wakishawaona wale, qalu, husema hivi inna ma'akum, qalu amanna. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna, wanapowaona wale waumini wa kweli husema na sisi tumeamini kama mlivyoamini nyinyi. Si ni Waislamu wenzenu hivyo kabisa. Wanaficha ule unafiki wao, wanauficha katika nyoyo. Na Mungu ndo alimu bidhati sudur, Allah ndo mjuzi wa ndani ya vifua vya watu, sisi hatujuani vifuani. Wao wanasema amanna. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanapowaona wale waumini wa kweli na wao husema na sisi tumeamini kama nyie mlivyoamini. Wa idha khalau, na wanapotoka, ila shayatinihim, kwenda kwa mashetani wao, yani kwa maaswi wenzao au wanafiki wenzao, qalu, husema inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi washikaji. Sisi tuko pamoja na nyinyi. Yani wanawaambia wale wenzao katika unafiki au katika maasi, innama nahnu mustahzi'un, hakika sisi ni wenye kuwacheza shere tu wale, tunawafanyia istihzai, tunawadanganya wale kwamba tuko pamoja nao, kumbe si tuko pamoja nao. Si tunaweza kuishi katika maisha duni namna hii bwana? Si tunataka good life bwana. Tufanye mchakato. Wanafanya michakato hata kama kwa kuua watu, lakini michakato ifanyike tu. Basi Allah anasema Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu na yeye huwafanyia istihzai, na yeye huwacheza shere hivyo hivyo. Wewe unaweza kushindana na Mungu wewe? Mungu kakutengeneza yeye mwenyewe, kakutengeneza wewe. Subhanallah, tuseme subhanallah, subhanallah. Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu naye huwacheza shere. Wayamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, na anawalegezea, anawapurulizia katika makosa yao au katika upotevu wao. Ya'mahun, wanazidi kuangamia, kubobea manake katika madhambi. Anawaachia tu. Hiyo ndo istihza ya Mwenyezi Mungu, anawaachia tu, wanazidi kuangamia, wanazidi kuzama katika makosa mpaka kujitoa inakuwa mtihani, hawatoki. Ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata bilhuda, hao ndio wale ambao wameamua kuchagua upotevu kuliko uongofu.
Yani ishtarau ya hapa maana yake ni kuchagua, sio kununua. Wamenunua upotevu kwa thamani ya uongofu. Hapo maana yake ni kuchagua. Mwenyezi Mungu alituwekea upotevu na uongofu, alafu akatuambia tuchague. Sasa watu wamechagua. Ulaika alladhina ishtarau ad-dalalata bilhuda, hao ndo waliochagua upotevu kwenye uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, yani hawakupata mafanikio katika kuchagua kwao. Yani maana yake biashara yao haikuleta faida. Kama ni biashara ya upotevu kununua kwa thamani ya uongofu, basi biashara hiyo inambwaga mtu, haimnyanyui mtu. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa wenye kuongoka katika kuiendea haki. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, mfano wao ni kama mfano wa yule mtu ambaye amewashiwa moto. Falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim watarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Yani kila ule moto unapong'aa, unapowaka, yani unapowaka mbele ule moto, mbele yake yule mtu anauona moto ule, anaufuata pale, labda nitapata mwongozo katika kiza kinene. Basi dhahaba Allahu binurihim, Mwenyezi Mungu huondosha ile nuru ya ule moto. Watarakahum fi dhulumatin, na anawaacha katika kiza, la yubsirun, hawaoni mbele. Unajua kwenye kiza kikubwa, alafu ukiona dalili ya mwangaza au nuru ukiifuata, alafu ghafla ikakupotea, dira inakupotea, unakuwa huna dira wala mwelekeo. Ndio sawa na hawa wanafiki, summun bukmun umyun, wanakuwa ni mabubu, wanakuwa ni viziwi, mabubu, alafu vipofu. Fahum la yarji'un, hawarudi tena katika hali ya kawaida. Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukawa katika wanafiki. Hizi ni sifa mbaya mbaya kabisa. Yaani manake bubu hasemi haki, kiziwi hasikii haki, kipofu haoni haki. Si balaa hilo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balaa kubwa shekhe. Au kasayibin minas samaa, au kama vile Mwenyezi Mungu kayaweka mawingu mazito mawinguni huko, mbinguni huko, fihi dhulumat, alafu kuna kuwa na viza vizito, wa radi, na kuna kuwa na radi, wa barq, na umweso ule umeme wa radi, umeta. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadhara al-maut, wanaingiza vidole vyao katika masikio yao kutokana na ile miungurumo pamoja na yani ule moto wa radi. Yani wanaweka vidole vyao masikioni mwao eti kufanya tahadhari na kifo. Tahadhari na kifo, kifo kina tahadhari ya namna hiyo.
Wallahu muhitun bilkafirin, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwazunguka makafiri. Yani Mwenyezi Mungu kawazunguka, hawana pa kupenya, wasipambane naye. We hata ukiziba vidole kwenye tundu zako za masikio kukataa radi zisikufikie, lakini kama kifo bwana kitakufika tu. Kabisa. Popote utakapokwenda bwana, kifo kipo tu. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum, ule umeme wa radi unakaribia kupofua macho yao. Kullama adaa lahum mashaw fi, kila anapowaangazia wanakwenda. Wa idha adlama alaihim qamu, na anapowazuilia ule mwangaza wanasimama. Walau shaa Allahu, na lau kama Mwenyezi Mungu angetaka, la dhahaba bisam'ihim, angewaondosha kusikia kwao masikio yao, wa absarihim, na macho yao, wakawa wasisikie kabisa mpaka kiyama kinasimama, au angewaondosha macho wasione kabisa mpaka kiyama kinasimama. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Sheikh, Mungu kama anataka uoni we mpaka kiyama kinasimama, au Mungu kama anataka husikii we mpaka kiyama kinasimama. Yani almuradi wenyewe wanajiona hapa duniani kama wana ujanja ujanja fulani hivi. Hatuna ujanja watukufu wa Islamu. Sisi ni sawa sawa na hizi switch socket. Sisi sawa sawa na hizi switch socket za umeme hizi. Mungu akitaka anawasha ndo tuko hai, akitaka anazima ndo tumekufa. Yaani sisi kwa Mungu kama hizi switch socket, hatuna lolote, hatuna chochote. Akitaka uwe hai anawasha, akitaka uwe akhera anazima, basi mara moja umekufa na ujanja wako wote. Allahu akbar.
Waya zikishikana kwa mgonjwa,
Naam.
waya zikishikana kwa mgonjwa.
Allahu akbar. Mfano wake Haji Mgaza anasema nyaya zile zikigusana kidogo wewe ndio unaumwa. Unaona balaa hiyo shehe? Ndo shoti hiyo. Shoti ndo magonjwa. Maana magonjwa yametofautiana, wengine wanaumwa kweli kweli shekhe. Wengine wanaumwa kweli kweli shekhe. Mwenyezi Mungu atunusuru na magonjwa makubwa makubwa. Inshallah leo tuishia hapa katika aya yetu hii hapa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Tuishia hapa inshallah. Kesho tutakuja ya ayuha nnas na kuendelea. Allahumma biniyati alqabul wa taysiri kulli asir ma'a al-lutf bina fima jarat bihi al-maqadir wa salahi shu'uni dhahiran wa batina. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما.